Is KTN News.
Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN katika siku hii ya Jumatano, ambapo kuna furaha kwa madaktari humu nchini baada ya mahakama ya rufaa kuamuru kuachiliwa mara moja kwa viongozi saba wa chama chao KMPDU. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Na uamuzi huo umetolewa mapema hii leo baada ya mawakili wa pande zote kukubaliana kuwa waachiliwe, huku kesi yenyewe ikitarajiwa kusikizwa baada ya siku 7. Haya yamejiri huku shinikizo kwa serikali kutatua mzozo wa madaktari ikizidi kutoka upinzani na wahudumu wa afya kupitia miungano mbalimbali. Naam, tutakuletea taarifa hiyo katika muda usio mrefu, lakini muda mfupi baada ya uamuzi huo kutolewa, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa miongoni mwa waliohudhuria kikao cha mahakama ambapo jaji alitangaza kuachiliwa huru kwa viongozi wa kutetea maslahi ya madaktari. Na moja kwa moja tunakupeleka hadi katika bustani la Uhuru ambapo madaktari waliweza kukongamana baada ya uamuzi huo kutolewa mapema hii leo, na hivi sasa anayewahutubia madaktari katika eneo hilo ni kiongozi ama Seneta Moses Wetangula. Tusikize.
Escalate!
Lastly,
Escalate! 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 Escalate!
Lastly, a people united
shall never be defeated.
A people united shall never be defeated. A people united shall never be defeated. Aluta continua. Aluta continua. Thank you so much. Murio muno, wela muli.
Moja kwa moja tunakupeleka hadi katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei yuko. Elvis, uamuzi huu wa mahakama ya rufaa umechukuliwaje haswa na madaktari katika eneo hilo?
Shukran Mashirima. Hasa katika eneo la North Rift Uasin Gishu, nikitanguliza ni kwamba mida za asubuhi ya leo madaktari waliweza kusema kwamba wataweza kusimama na wale wenzao saba ambao walikuwa wameweza kuzuiliwa ama kushikwa kutokana na labda ule mgomo wa uuguzi ambao ulikuwa umeshinikizwa kwa muda mrefu, lakini baadaye labda mahakama ilipoweza labda kutoa labda ilipopiga ile hatua ya wale labda wahudumu ama wale maafisa wa labda afya ambao waliweza kutolewa, basi walisema kwamba hawataendelea kudumaza sekta ya afya hasa kaunti ya Uasin Gishu. Lakini asubuhi ya leo tulikuwa tumeshuhudia wahudumu wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu waliweza kujitosa katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo walikuwa wanamtaka gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago aweze kujitokeza kimasomaso na kuweza kujibu baadhi ya tuhuma ambazo wanadai kwamba wamenyanyaswa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuliweza pia kuzuru sekta za binafsi zikiwemo Mediheal, St. Luke Orthopedic ambayo inahusika na masala ya kuwatibu wagonjwa mbalimbali, na shughuli za kawaida zilikuwa zinaendelea. Walikuwa wanasema wao hawataweza kujiunga na labda lile shinikizo kwamba waendelee kudumaza sekta ya afya, maanake wanasema kwamba wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wametabika kwa muda mrefu, lakini waliitaka serikali hata hivyo iweza Mkazo baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameshinikizwa na wadau wa sekta ya afya, huku wakitaka labda mwafaka uweze kupatikana zaidi ili mambo yaweze kurejea kama awali. Na vilevile nadhani itakuwa muhimu kutaja pia labda wale wauguzi wa labda kitamaduni ama wale wauguzi ambao wanaoshughulikia labda kina mama katika maeneo labda wanapoweza kujifungua. Vilevile tunataarifiwa hasa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelazimika kujitokeza na vilevile kuwasaidia labda yale mambo ambayo yanaonekana kuwa ya dharura.
Asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret akiwa anatueleza hali ilivyo katika baadhi ya hospitali za kibinafsi. Turejelee taarifa yetu kuu ambapo ni afueni kwa madaktari humu nchini baada ya mahakama ya rufaa kuamuru kuachiliwa mara moja kwa viongozi saba wa chama chao KMPDU. Uamuzi huo umetolewa mapema hii leo baada ya mawakili wa pande zote kukubaliana kuwa waachiliwe, huku kesi yenyewe ikitarajiwa kusikizwa baada ya siku 7. Haya yamejiri huku shinikizo kwa serikali kutatua mzozo wa madaktari ikizidi kutoka kwa upande wa upinzani na wahudumu wa afya kupitia miungano yao.
Now, this is the order that we have endorsed in the file. This matter was before us today for hearing of an application under Rule 52B for stay of execution of an order made by the Employment and Labor Relations Court. Upon the application being called out, all the parties' advocates are present in court, and having been given an opportunity by this court to discuss the matter, have now come back and agreed on a consent which has been confirmed by all the parties' counsel and adopted by the court as follows. 1, that applicants number 1 to 8 in civil appeal number, appellants number 1 to 8 in civil appeal number 9 of 2017 shall be released forthwith from prison pending the hearing of the appeal. 2, that the applicants, respondents, and interested parties undertake to resume negotiations forthwith with a view to resolving the outstanding issues in order to restore normalcy in the public sector. 3, that the Law Society of Kenya and the Kenya National Commission on Human Rights will jointly lead the mediation process and file a report in this court within 7 days. And 4, that the parties shall appear before the court on 23rd February 2017 and the matter mentioned before any bench of this court for further directions. And finally, that there shall be no orders as to costs.
Naam, tutarejea katika taarifa hiyo kuhusiana na madaktari. Mwanahabari wetu Mark Namaswa yuko katika gereza la Kamiti ambapo katibu mkuu wa chama cha KMPDU ambaye ni Daktari Ouma Oluga anatarajiwa kuachiliwa muda wote kutoka sasa pamoja na wenzake ambao wako katika magereza mbalimbali. Lakini kabla ya kwenda huko, tuelekee huko Nakuru ambapo Victor Ugale anayo taarifa ya tanzia ambapo bwana mmoja anaye amefunikwa mchanga na kufariki alipokuwa kwenye shughuli ya ujenzi eneo la Bahati.
Juhudi za uokoaji zinaendelea. Simon Kamau alikuwa amepewa kandarasi na hazina ya CDF ya eneo bunge la Bahati kujenga choo cha umma eneo la Wanyororo. Kwa mujibu walioshuhudia, Kamau mwenye umri wa miaka 22 alifunikwa baada ya lori kumwaga mchanga na kubomoa ukuta wa choo hicho na kumzika akiwa hai.
Ilikuwa kitu muda wa saa 3 hivi, lori zikaanza kumwaga hizi mamara. Huyo jamaa alikuwa hapo juu, venye hiyo lori imwaga hiyo mchanga, akateremka chini na akafunikwa. Hii choo sio mara yangu ya kwanza, imevunja watu watatu mguu.
Tumefanya naye kazi. Kijana enyewe by the way ni mtu amefanya, amesoma, ako fiti na alikuwa anaenda shule, alikuwa anaenda university.
Hili shimo lifunikwe. Hatuhitaji choo juu hata tuna watoto wadogo wachanga, tukiwatuma huku huwa tunakaa tu, unahuzunika, akirudi nyumbani ndiye tu utafurahia.
Hii kazi imefanyika shode kwa sababu ya vile wanakimbishana, kura ziko karibu kuisha. Tuende nomination. Ndio nataka wakuja watuambie walitujengea choo, tuwapigie kura.
Mkewe Evelyn Likazo alisalia na majonzi huku akitoa kumbukumbu za mumewe ambaye alikuwa akifanya vibarua kukimu familia yao na wanao wawili.
Hatutaki hapa, hapa hatutaki. Hapa hatutaki. Tunataka wanunue mbali.
Tumekuwa na yeye Tukasalimiana na nikamuuliza kama unaendelea na kibarua. Kitambo sijafika mbali sana, nikasikia ripoti ati choo kimebomoka hapo nyuma, nikakuja mbio.
Ni mradi ambao lengo lake lilikuwa kusaidia umma, lakini kulingana na wakazi wa eneo hili la Wanyororo Bay, wanaona kuwa mradi huo umesalia mradi wa mauti. Victor Ogale, KTN News, Bahati, Kaunti ya Nakuru.
Tukitoka Nakuru kwa taarifa hiyo ya tanzia, turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya rufaa ya kuwaachilia viongozi wa KMPDU, huku kesi yenyewe ikitarajiwa kusikizwa wiki ijayo. Hapo jana chama kinachosimamia taaluma ya tiba KMA kilitangaza kufungwa kwa hospitali na kliniki za kibinafsi kwa saa 48 hadi viongozi wa KMPDU waachiliwe na kutoa nafasi ya mazungumzo yatakayosuluhisha mzozo kati ya madaktari na serikali. Tunakupeleka moja kwa moja hadi huko Nyeri ambapo Carol Nderi yuko. Nderi, tueleze hali iko vipi? Kliniki za kibinafsi na hospitali za kibinafsi zimelemazwa kwa njia yoyote?
Asante sana Mashirima. Ndio hapa katika kaunti ya Nyeri tuliweza kuzuru vituo kadhaa vya afya hususan vya kibinafsi, ikizingatiwa kuwa madaktari ambao wako katika sekta ya kibinafsi walikuwa wamesema wataungana na wenzao kuwaonyesha kwamba wako pamoja. Lakini ziara zetu katika hospitali za kibinafsi, zahanati na vituo vya afya hapa Nyeri, mambo yalikuwa yakiendelea, ikikumbukwa kuwa hapa ni vituo ambavyo haviko katika makao makuu kama vile Aga Khan, Karen, Meridian. Walisema kwamba hawajaagizwa kutoka afisi kuu kule Nairobi. Kwa hivyo wao walifika kazini wakisema kwamba wanaungana bado na madaktari. Na kuhusu uamuzi wa mahakama ya rufaa kwa wanachama wa KMPDU wale saba kuachiliwa, bila shaka ni habari ambazo zimepokewa kwa mseto wa hisia, kwa sababu wananchi pia kumekuwa na ugavi katika maoni ya wananchi, wale ambao pengine wanaunga serikali mkono, kuna wale ambao wanaunga madaktari mkono. Pengine tusikie baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi wa wakazi wa hapa Nyeri. Asante sana. Jina lako ni nani? Tafadhali songa hivi, tuko katika KTN News, tuko live moja kwa moja. Tueleze maoni yako ni gani? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Martin Mwangi, mfanya biashara Nyeri Town, Gakere Road. Okay, venye walikuwa wamegoma, okay, hapa mpaka saa hii venye walikuwa ndani wamefanya kuachiliwa, hiyo si furaha yangu. Cause kama wangekuwa tayari madaktari tayari wamegomoka, ile mgomo tayari imeisha, wale ndio wangefanya kuachiliwa. Manake wale tulikuwa nao kwa hospitali saa hii, ukienda PGH hakuna mgonjwa mwenye amelazwa, wengi wamekufia huko. Na wale madaktari pia wenyewe hawana ile huruma ya kuangalia wale sisi wenyewe. Okay, binadamu sio wa kawaida. Kwa vile kama daktari ni binadamu, yeye mwenyewe angekuwa anaagiza ile pesa mob ndio alipo ile 10% yake hiyo wanaagiza. Yeye mwenyewe angeongojea, okay, watu okay, pia yeye mwenyewe bado ako na wale nyumbani wagonjwa, lakini wao hao madaktari wenye tuko na wao nini kwa hii wakati, hao madaktari ndio wako na machemistry huku ndani ya nini, wako na machemist, wako na maduka kubwa kubwa ma nini, okay, ma health centers au madaktari wenyewe. So madaktari wao hawawezi ona uchungu kama sisi wananchi wa kawaida venye tunaona uchungu.
Kwa hivyo nikikupata vizuri, nasema kwamba hujaridhishwa na uamuzi wa mahakama ya rufaa ya kuachilia maafisa wa KMPDU, hujafurahi?
Mimi mwenyewe sijafurahi venye wameachiliwa. Kama wangefungiwa ndio hao wengine ndio waachiliwe, ndio nini kwanza, kama wangerudi job, madaktari kwanza warudi kazi, ndio hao wengine, si wenyewe, si raia wa kawaida, ndio tukue tumesaidika.
Asante sana. Pengine nizungumze na mwanadada hapa. Jina lako ni nani na pengine maoni yako kuhusu kuachiliwa kwa madaktari wale saba wa KMPDU na kuhusu mgomo huu ambao umeendelea hadi wa leo.
Mimi naitwa Elizabeth Muthoni, nafanya kazi hapa kwa Whispers Market. Mimi ningesema wasiachiliwe juu waachiliwe wasiachiliwe haitusaidii. Mimi ningesema wasiachiliwe juu tunaona vyenye watu wanaendelea kuteseka. Kama my brother saa hii ako kwa hosi kila siku ni 8K bill, hawatusaidii.
Pole sana. Unasema ndugu yako amelazwa hospitalini, pengine bila shaka ni hospitali ya kibinafsi kwa sababu hospitali za umma. Tueleze kidogo, naona una uchungu sana kutokana na swala hilo.
Hawangeachiliwa.
Zaidi kuhusu ndugu yako.
Zaidi kuhusu ndugu yangu, nasikia uchungu.
Amelazwa wapi? Shida ni ipi?
Octopic Hospital. Alikuwa anafanyiwa operation ya kichwa. Sasa unaona kama angekuwa hawajagoma hiyo bill haingekuwa inaenda hivyo. Sasa hakuna haja ya kuachiliwa.
Na mahali ambapo wanasema kwamba ile CBA si mambo ya mishahara yao peke yake, wanataka kuwe na vifaa katika hospitali za umma, mambo ya x-ray, zile mashine, mambo ya scanners, mambo mengi sana. Wao wenyewe wanasema kwamba si mambo tu kuhusu mishahara yao, wanatetea mpaka wananchi, hadi wananchi. Unawaamini? Maoni yako ni gani kuhusiana na hilo?
Wanatetea wananchi aje na hata watu wanaendelea kukufa kukufa kukufa. Hakuna kitu wanatetea wananchi.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Mimi asante. Naomba kuzungumza na mwingine mkazi wa Nyeri. Asante sana, tueleze jina lako, maoni yako kuhusu kuachiliwa kwa maafisa wa KMPDU, wanachama wale 7 walikuwa wamefungwa, na kuhusu kijumla kuhusu mgomo huo wa madaktari.
Kwa jina naitwa Mchungaji Francis Wainaina na hudumu na 20K Shuttle ama Kangemi Baptist Church. Jambo lile ambalo ningetaka kusema juu ya maamuzi ambayo imefanywa ya kuachilia wale ambao walikuwa ni viongozi ambao ni wa madaktari. Nataka kusema ya kwamba itakuwa sawa kama kutakuwa na suluhu, lakini nataka kusema ya kwamba kama bado wataendelea na ile tabia, nataka kusema ya kwamba mahakama itakuwa tayari ni kama imekuwa reluctant kwa sababu ilikuwa imesema imewafunga siku 30, lakini kama itakuwa na mazao vile wameachiliwa itakuwa jema. Jambo lile ambalo ningetaka kusema juu ya mgomo ambao na madaktari, ningetaka kusema ya kwamba unaonekana kama ni selfish, kwa sababu hakuna mahali ambao wamekuwa wakitetea hawa raia ambao wanaangamia. Nafikiria kwamba kama ule mgomo ungekuwa kusema ya kwamba turudishe health center katika upande wa serikali ingekuwa vyema, kwa sababu hata saa hii tunaona ya kwamba madaktari watalipwa kama hata mgomo utaisha, lakini wale watu ambao wamepoteza watu wao hawatakuwa na ile hali ambao watakuwa watarecover. Alafu pia nataka kusema ya kwamba kwa sababu ya wanafunzi ambao wanasomea udaktari na wako mashuleni, nataka kusema ya kwamba vile tunavyoona the county level ambao wana run the health facility ni kuonyesha ya kwamba wale hata wako katika hali ambayo ni ya hatari ya kukosa kazi, kukosa kuajiriwa katika some counties. Lakini nataka kusema ya kwamba kama daktari they are genuine for Kenyan, wangekuwa watu ambao wanatetea health facility irudi katika national government, kwa sababu ndipo tu ambao itaweza kuwa organized. Kwa sababu sasa huu mgomo vile ulivyo, if I was in the government ningewaambia kwamba they go and deal with each and every county, kwa sababu it's not a government issue ama national county issue.
Haya, na sasa mchungaji, kuna ugatuzi, devolution of health services, zikatoka kutoka kwa serikali kuu zikagatuliwa hadi serikali za kaunti zile 47. Unaona kama hilo ni jambo lilifaa ama lilifanya mambo kuzorota zaidi katika sekta ya afya?
Hapo ambapo ndipo nasema ya kwamba serikali ilifanya makosa kwa sababu ya kuchukua pressure from the governance na kupeleka kule wakati ambao kwa umefaa. Hata saa hii mimi ninge advocate ya kwamba iweze kurudishwa katika national government ili tuweze kuwa hata na facility na services ambao tunazihitaji katika referral hospital ambao tulikuwa nazo, kwa sababu wakati huu zimedorora. Hakuna, unaenda pale you are paying, lakini hakuna medicine, unaambiwa ukanunue. Asante.
Asante sana mchungaji. Asante sana ndugu, jina lako ni nani? Maoni yako kuhusu kuachiliwa kwa maafisa wa KMPDU na kuhusu mgomo kwa jumla, ikizingatiwa kwamba bado wanapimana misuli serikali na chama cha madaktari.
Asante sana. Mimi naitwa John Faragu ama Mchaina Mkikuyu hapa Nyeri. Mimi ni mpigaji biashara hapa wa Mialelo. Mimi niko na huzuni sana kuona ati sheria inainamishwa pande moja, pande ile ingine inaachiliwa. Niko na huzuni sana nikiona jaji akikaa kotini ati ni majaji watatu, ati waashirie watu wamefungwa na jaji mwingine. Na wao walikuwa wamekataa sheria vile ilikuwa imewaagiza. Wakaambiwa warudi kazini, ile kesi yao iendelee wakiwa wamerudi kazini. Sasa wakafungwa kwa kutii koti. Sasa koti ingine nayo inaenda inaachilia mtu. Sasa tunaona kuna wa mgongo na watubu, kwa sababu kwa nini wanaachilia wengine, wengine wanaachwa kwa jela? Watu wamekufa, watu wameaga, watalipwa na nani?
Asante sana. Sijui kama kuna mwingine mmoja, pengine nizungumze na mama hapa. Fadhali haya, sawa. Unataka kuzungumza? Jina lako ni nani?
I'm Charles Motule from Nyeri. Saa vile ningetaka kusema hawa madaktari wanawatesa wagonjwa sana.
Okay. Naona sawa.
Wanawatesa sana. Eh?
Sawa. Naona muda umeyoyoma, ndivyo naelezwa, lakini tutapata maoni yako baadaye.
So they should go back to their work and cooperate together with the government.
Okay, asante. Asante sana. Ndio maoni ya baadhi ya wenyeji wa hapa kaunti ya Nyeri. Maoni mseto wa hisia kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya rufaa pamoja na mgomo kwa jumla. Takurejesha studio kwa sababu muda umetupa mgongo.
Naam, asante sana Carol Nderi hapo kutoka kaunti ya Nyeri, wananchi wakiwa wanatoa hisia zao kuhusiana na kuachiliwa kwa viongozi saba wa KMPDU baada ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi huo mapema hii leo. Mojawapo ya viongozi hao saba ni Daktari Ouma Oluga ambaye anazuiliwa katika gereza la Kamiti, na hivi sasa mwanahabari wetu Mark Namaswa yuko huko. Mark, tueleze itakuwa muda gani hadi Daktari Oluga atakapoachiliwa?
Mashirima, tumeelezewa kwamba awali kulikuwa na changamoto ama kulikuwa na hitilafu fulani katika uchapishaji wa majina kwenye agizo la mahakama la kumwachilia Daktari Oluga. Walikuwa wamechapisha majina 7, lakini hapa kwenye gereza la Kamiti kunaye mfungwa mmoja tu ambaye ni Daktari Oluga ambaye alikuwa hapa. Sasa iliwabidi warejee mahakamani ili stakabadhi hiyo iweze kufanyiwa marekebisho, lakini sasa tunaarifiwa kwamba stakabadhi hiyo tayari isharekebishwa na wakati wote ambao muda mfupi ambao ujao tunaweza kuona kwamba akiachiliwa. Lakini tunaelezewa kwamba mahakama ama gereza hili shughuli zake husitishwa hapo saa 11 na hivi sasa zimebakia dakika kama 30-40 hivi kufikia saa 11, na ni matumaini yetu kwamba kabla ya saa 11 kufika ama kabla ya shughuli za gereza hili kusitishwa saa 11 pale, stakabadhi hiyo itakuwa imefikishwa hapa. Wanasema kwamba stakabadhi hiyo ikishafikishwa hapa haitachukua muda mrefu sana kabla yeye kuachiliwa, na jambo hilo ndilo tunasubiri hadi sasa ili tuweze kuona akiachiliwa au la, ama itakuwa ni shughuli ya siku nyingine. Mashirima.
Naam, Mark, mbali na shughuli ambazo zinaendelea katika gereza la Kamiti, pia kuna taarifa nyingine ulikuwa unaifuatilia mapema hii leo kuhusiana na hali ilivyo katika kliniki na hospitali za kibinafsi hapa jijini Nairobi. Je, hali ilikuwa vipi ulipokuwa unapitia pitia katika hospitali hizo?
Ya kujipindapinda na kuyumbayumba kila saa, kila dakika mambo yanazidi kubadilika. Leo asubuhi tuliweza kuzuru hospitali kadhaa za kibinafsi. Nakumbuka jana muungano wa Kenya Medical Association ulikuwa umetangaza kwamba katika hali ya kuonyesha umoja na madaktari waliofungwa kwamba kliniki ama hospitali za binafsi zitaweza kufungwa ili kuweza kutia shinikizo kwa serikali kuchukua hatua ya kuachilia hao madaktari. Na tulizuru hospitali ya Gertrudes ya maeneo ya Muthaiga Gertrudes ya kushughulikia watoto, na pia tukapita katika hospitali ya Aga Khan. Tulipata katika hospitali ya Gertrudes ambao walizungumza nasi, walisema kwamba shughuli zao zimepunguzwa chini hadi 60%. Walikuwa wanasema asubuhi hii walikuwa wanashughulikia tu yale matukio ya dharura, na walisema kwamba wanao madaktari 90 kwenye kliniki zao jijini Nairobi, na walikuwa wanasema kwamba madaktari wengine walikuwa wameambiwa wapumzike kidogo ili hali irejelee hali ya kawaida. Lakini hatua hii ya kusitisha ama kupunguza shughuli za hospitali za binafsi ilikuwa inapaswa idumu kwa masaa 48, lakini kabla ya masaa 12 kukamilika, kumbuka agizo la mahakama likatokea na kuweza kubatilisha agizo lingine ama kubatilisha kifungo hiki cha mwezi mmoja, na itawabidi sasa waweze kufanya marekebisho kulingana na vile hali zinazidi kubadilika. Na sasa kufikia sasa tunatumai kwamba huenda shughuli za kawaida ama hali ya kawaida imerejelea baada ya tangazo ama agizo la mahakama la kuachiliwa kwa hao madaktari wa muungano wa KMPDU. Mashirima.
Naam, asante sana Mark Namaso hapo kutoka gereza la Kamiti. Tutakuwa tunaungana naye baadaye iwapo stakabadhi ya kumwachilia Daktari Ouma Oluga itaweza kufika katika muda ufaao. Kama alivyotueleza ni kuwa shughuli katika gereza hilo la kuachilia wafungwa huwa zinakamilika mwendo wa saa 11 na kuna kama chini ya dakika 40 hivi ambazo zimesalia. Tutakuwa tunakupeleka huko iwapo atakuwa anaachiliwa muda wowote kutoka sasa. Moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo pia kuna hisia mseto zimetolewa na wananchi pamoja na madaktari baada ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi huo wa kuachilia maafisa saba wa KMPDU. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa.
Naam, tuko katika hospitali hii ya Aga Khan hapa katika maeneo ya Pandya, na yapo mengi tu ambayo yamekuwa yakifanyika kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao siku 70 na zaidi. Na hii leo basi ule muungano wa hospitali za kibinafsi wamekuwa wakikutana hapa katika hospitali hii ya Pandya, katika hospitali hii ya Aga Khan, samahani, na hususan ni kuweza kuonyesha njia yao kuweza kuungana na wale madaktari ambao wako katika hospitali za umma wamekuwa wakisusia kazi kwa zaidi ya siku 70 sasa. Na hii leo basi ningependa kumshirikisha mmoja wa wanachama katika masuala ya madaktari katika ukanda huu wa Pwani ambaye ni Daktari Abi Mwachi. Labda nikuulize ni kipi ambacho mmekuwa mkijadili kuhusiana na wale madaktari wa hospitali za kibinafsi?
Hivi leo tumekuwa tukijadili mikakati ambayo tutaweka ili kuwezesha kufungwa kwa hospitali zote za kibinafsi, zile ambazo zinaitwa private hospitals, personal clinics na kliniki zingine zozote ambazo zinaendeshwa na madaktari katika nchi ya Kenya, kwa sababu hatukuchukulia jambo la kufungwa kwa madaktari wetu kama kwa mzaha ama kwa utani, kwa sababu madaktari wetu walikuwa hawajafanya hatia yoyote kwa mujibu wa sheria. Wao makosa yao ilikuwa ni ile inaitwa crime of conscience. Na kuwekwa rumande ama korokoroni pamoja na wahalifu wa jinai, wahalifu ambao walikuwa wameua, tulichukulia kama serikali inatufinyilia na kujaribu kusitisha mgomo wetu.
Na labda tuje katika yale mambo ambayo waliweza kusema kwamba katika saa 48 ambayo ni siku mbili kwa sasa wataweza kutoa, hawataweza kutoa huduma. Je, kwa sasa kulingana na ule uamuzi umeweza kutolewa na mahakama, je, wanaweza kubadilisha maoni yao?
Maoni hayo hayatabadilisha kwa sababu nakumbuka kwamba tulipoanza vita hivi tulikuwa tunataka ule mkataba wa maafikiano, yani CBA, uweze kutekelezwa, na mpaka sasa haujatekelezwa. Kuwekwa ndani kwa viongozi wetu ilikuwa tu mojawapo ya zile tunaita contingency, I mean, zile zinaitwa out of the sight measures, lakini hiyo sio sababu ambayo ilifanya tukaenda kwa mgomo, kwa sababu kwa hivyo hawa madaktari wa private sector wanatujoin kwa minadhili ya kutuwezesha kufaulu katika vita vyetu vya kupata ule mwafaka wa makubaliano.
Na labda sasa nikuhusishe kuhusiana na uamuzi wa mahakama ambao umeweza kutolewa na kusema kwamba katika kipindi cha siku 7 muweze kurudi kwa idara ya mahakama na kusema ni kipi ambacho mmeweza kuwafikiana. Kwa mtazamo wako, unaona ni kipi ambacho kinaweza kutokea?
Tunaipongeza mahakama ya rufaa kwa kukataa kutumiwa na serikali, jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaipongeza pia kwa huo uamuzi wake, na ningependa kuhakikishia kwamba tulikuwa sote hapo tukisikiza, na sio hatujasikia mahakama ikisema kwamba inafaa turudi na maelewano. Imesema tu kwamba turipoti baada ya siku 7, na tutafanya hivyo kwa matokeo yote ambayo yatatokea. Kama mlivyosikia Mailu akisema jana na Muraguri pia ameweza kuomba msamaha, ni wao ndio ambao walikuwa hawakuji. Kwa hivyo tunatumai kwamba kwa hizi siku 7 wataweza kuacha majukumu yao mengine yote na waweze kuja kwa mazungumzo.
Na umemtaja Waziri Mailu pamoja na katibu wake ambaye ni Bwana Muraguri, na kumekuwepo na tetesi na pia watu wakisema kwamba hawaelewani kwa njia moja au nyingine. Mlipokuwa mnashiriki mazungumzo, je, kulikuwepo na tofauti kama zile?
Hatungeweza kuziona manake hawakukua. Walikuja mara chache sana, kwa hivyo hatungeweza kuziona. Kilio chetu ni kwamba mazungumzo kutoka kwa upande wa serikali ilikuwa wale wakubwa wa serikali walikuwa hawaji, wanatuma wadogo wao.
Na labda hilo lilikuwa linaathiri vipi mazungumzo?
Ilikuwa inaathiri kwa vile wale wadogo wao wangekuwa wanaweza kutoa maamuzi yoyote. Ndio maana haya mambo yote yameendelea kwa muda huu wote.
Na swali langu la mwisho ni kuhusiana kwa yule Mkenya wa kawaida ambaye labda aliweza kumpoteza rafiki ama yule mtu wake wa karibu sana, na hususan kwenye katiba inanakili vizuri kwamba kama madaktari mnapaswa kutoa huduma iko chini ya katiba. Je, nyinyi hamuoni kwamba kwa upande fulani Mkenya wa kawaida anaathirika?
Sisi kama mojawapo ya Wakenya ambao wanaathirika, kwanza kabisa tungependa serikali iweze kutatua hili jambo, maanake pia sisi ni Wakenya, pia sisi tunahitaji hizo huduma za afya, na kufikia sasa hata sisi wenyewe madaktari hakuna pale ambapo tunaweza kwenda. Kwa hivyo sio lazima kwamba daktari bora umesomea udaktari ufanye kazi ya udaktari. Kwa hivi sasa tumesema kwamba kazi hiyo hatuitaki kwa sasa mpaka zile conditions of service ziweze kuwa improved. Kwa hivyo kwa hivi sasa nchi hii haina daktari.
Serikali itakapo improve terms of service, sasa ndio sisi tutakubali kufanya kazi kama madaktari, lakini lawama zote hizo zinafaa zielekezwe kwa serikali, sio sisi.
Shukran sana kwa muda wako. Na mtazamaji, amekuwa ni Daktari Abi Mwachi akizungumza nasi, anasema kwamba katika siku hizi 70 na zaidi wa kulaumiwa basi ni serikali kutokana na kwamba hajaweza kuweza kukaa na kuweza kukubali yale makubaliano ambayo yaliweza kujiri katika kuanzia mwaka 2012, mwaka 2013 wakaweza kutia saini ule mkataba. Na kutoka kwangu mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha studioni kwa mengi zaidi.
Asante sana Francis Mtalaki hapo akiwa anachukua maoni ya katibu mkuu wa KMPDU tawi la Pwani, Daktari Abidan Mwachi kuhusiana na uamuzi wa leo wa kuachiliwa kwa maafisa 7 wa KMPDU. Tunaendelea kufuatilia taarifa hiyo na tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja kutoka kwa magereza mbalimbali ambapo viongozi hao wanatarajiwa kuachiliwa katika muda usio mrefu, huku madaktari wengine wakiwa wamekongamana katika bustani la Uhuru wakiwa wanangojea viongozi hao waweze kuachiliwa na kufika katika eneo hilo. Lakini kwanza, serikali ya kaunti ya Makueni imeanzisha mpango maalum wa kuweka mitambo ya jenereta katika hospitali zote 8 kuu za kaunti hiyo baada ya kuweka mitambo mipya ya upasuaji katika hospitali zake kuu. Maafisa wakuu kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na katibu wa kaunti Patrick Musyoka wamesema lengo haswa ni kuhakikisha kwamba huduma za upasuaji zinafanyika bila ya kutatizika, haswa wakati huu ambapo jumla ya mitambo 11 ya upasuaji inatarajiwa kuwekwa katika hospitali zote kuu za kaunti. Ununuzi wa mitambo hiyo unafungamana na ruwaza ya mwaka wa 2025 ya kaunti hiyo ambayo miongoni mwa nguzo muhimu ni huduma bora za kutegemewa za afya.
Today we are launching our generators that have been imported from Dubai, and this is a major milestone towards one of our flagship projects in the Vision 2025 Makueni County of the universal healthcare, because we have developed around 11 operating theaters which will expand the service delivery, and this is in keeping with the policy and scheme of our government where a household has to pay only 500 shillings and they access healthcare services for free for a whole year. And so that we enhance that program, that scheme, we have brought these generators, and 8 of our hospitals in the county will benefit from them. These are heavy-duty generators that will act as standby power to power the X-ray.